Ngoma inaanza, kuna huyu mama ni bonge moja la mke wa tajiri. Sasa kwa bahati mbaya akiwa anashuka kwenye gari akawa anadondosha pochi. Huyu mama jina lake anaitwa Chioma. Kwa bahati nzuri hapa pembezoni kuna huyu dada ana force kinoma. Dada anahangaika ni muuza matunda tu, jina lake anaitwa Juliet. Basi akawa anaokota ipochi, anakuja kumgia umama, mama umedondosha pochi yako. Lakini umama akawa anadai ya kwamba pochi ilikuwa ina hela na huyu binti muuza matunda Juliet kaiba pesa zake, unaambiwa. Maskini ya Mungu Juliet, udada yeye ni mpole kinoma na yeye ni mpambanaji tu, ni muuza matunda kwenye sinia huku akiwa na mtoto mgongoni. Lakini mke wa tajiri Chioma anamtukana kinoma udada muuza matunda, yani anamtesa, anamwagia mpaka matunda yake. Anamwambia udada Juliet, dada umeokota pochi yangu halafu ukaiba pesa. Mlinzi, hebu mkamate udada halafu tumshikishe adabu. Maskini ya Mungu anachokipata Juliet. Da, sasa ushawahi kufikiria unamtesa dada muuza matunda kwenye sinia halafu mume wake tajiri na udada Chioma anakuja kumpenda kinoma ubinti muuza matunda. Mke wa tajiri sasa alikuwa anamtesa dada muuza matunda, lakini mume wake na udada tajiri jina lake anaitwa Alex anakuja kujikuta ampendi mke wake, yeye kampenda udada muuza matunda kwenye sinia, unaambiwa. He, sasa cha kwanza embu subscribe channel halafu karibu kulitazama hili goma zima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inafunguka, panao mama anashuka zake kwenye gari. Huyu mama ni bonge moja la mke wa tajiri, jina lake anaitwa Chioma. Lakini kwa bahati mbaya mke wa tajiri yeye akawa anajikuta anadondosha hiki kipochi cha pesa, na bila kujua mke wa tajiri Chioma yeye akawa anazama zake hapa mjengoni. Sasa kwa bahati nzuri hapa nyuma akawa anapita udada akiwa anauza matunda kwenye sinia na mgongoni akiwa na mtoto maskini ya Mungu. Huyu dada jina lake anaitwa Juliet. Dada ni maskini wa kutupwa, unaambiwa. Basi akawa anaokota ipochi na anamwita mama, mama, madam, maskini ya Mungu umedondosha pochi eti. Basi da, huyu mke wa tajiri Chioma akana shukuru kinoma, manake kaokotewa pochi yake na kapewa na huyu binti muuza matunda. Sasa huyu mama mke wa tajiri Chioma anavyokuja kukagua hii pochi, maskini ya Mungu anakuja kugundua haina hata mia. Basi akana mtukana kinoma huyu binti muuza matunda, umeniibia pesa yangu eh? Hii pochi ilikuwa ina midolari kama yote, hebu niambie sasa midola yangu iko wapi kwenye hii pochi? Lakini maskini ya Mungu dada muuza matunda Juliet akana anasema hapana madam, mimi nimeokota tu pochi yako pale, nikaa nimekuja kukurejeshea, sijatoa chochote kile. Lakini mama mke wa tajiri Chioma anasema binti unanizoea vibaya, hebu rejesha pochi yangu. Kuda adekeleta pochi hapa. Unaambiwa binti Juliet ile akaa anasukumwa, maskini ya Mungu mpaka matunda yake yanamwagika. Na ile mama anamwita mlinzi, mlinzi hakikisha kwamba unamshikilia huyu binti, yani unamkaba kwelikweli mpaka anarudisha pesa zangu. Ningempeleka polisi, manake leo ni weekend, polisi kumefungwa. Kwa hiyo mlinzi mshikilie huyu binti muuza matunda mpaka atakavyolipa mpaka senti ya mwisho, yani hakuna kumwachia. Lakini Juliet muuza matunda akaa anasema jamani, nyinyi mnanionea tu, mimi sijaiba pesa ya mtu mjue. Mlinzi, hebu niachilie basi, manake mimi sijaiba hata mia kwenye ile pochi, niachie mimi niende nyumbani ujue. Lakini mlinzi anasema nitakushikilia hapa ndani, utakata wiki nzima mpaka urudishe pesa za watu. Da, maskini ya Mungu. Basi udada Juliet muuza matunda kashikiliwa hapa nje kwa muda mrefu kweli kweli. Kwa bahati nzuri mume wake na yule dada tajiri akana kuja kurejea. Huyu mshikaji ndio ni tajiri mbaya mbovu, jina lake anaitwa Alex. Akana muuliza mlinzi, mbona umemshikilia binti muuza matunda hapa nje? Mlinzi akana sema, huyu binti inasadikika mke wako alidondosha pochi, huyu binti akamuokotea. Baada ya kuokota ameiba pesa kwenye pochi. Kwa hiyo mke wako Chioma amesema nimshikilie huyu binti mpaka atakavyolipa hadi senti ya mwisho. Lakini mshikaji tajiri Alex, tajiri kanyoka kinoma, akana sema embu mwache huyu binti, mbona inaonekana kama sio mwizi, achana nayo hiyo pesa ambayo mke wangu kapoteza, mimi nitampa. Kweli binti Juliet muuza matunda kana achiwa, anakuja kurejea hapa nyumbani kwenye kibanda ambako anaishi. Life fulani hivi ni gumu hadi sio poa, life ni gumu kama jiwe, na hapa magetoni anaishi na rafiki yake mmoja wa karibu kinoma, udada jina lake anaitwa Martha. Basi unaambia binti Juliet akana msimulia kila kitu kwamba unajua wema sometime unaniponza ujue. Baada ya kokota pochi ya mama mmoja tajiri na kwenda kumrejeshea, anakuja kunilaumu eti nimemwibia pesa zake. Basi wamenikalisha pale nje kwenye mjengo wake masaa kama yote, ndio maana mpaka nimechelewa kurudi. Yani wema unaponza sana. Lakini rafiki yake akana mfariji kwamba hata usijali, pole sana Juliet, ndio maisha, yani binadamu hawa hawana jema kabisa. Lakini binti Juliet yeye akaendelea kuwa mtulivu tu na kanaendelea kumnyesha mtoto wake uji.
Unaambiwa. Sasa huko ni upande wa pili kwa mke wa tajiri Mama Chioma. Basi mume wake Alex akana kuja kuingia hapa mjengoni, na mke wa tajiri akanaeleza kwamba kuna binti nimemshikilia pale nje, ameokota pochi yangu alafu akabeba pesa. Lakini mume wake Alex akana mweleza mke wake kwamba mke wangu yule binti muuza matunda nilivyomtazama mbona inaonekana kama si mwizi, kwa hiyo nimemwachilia aende. Alafu mke wangu, ngoja nikuulize, amekuibia shilingi ngapi kwenye pochi yako na mimi nitakurudishia hizo pesa, sawa eh? Kwa hiyo usiwasi kabisa, wewe niambie tu amekuibia shilingi ngapi, nitakurudishia pesa zako. Lakini mke wa tajiri akawa anasema hapana, yule binti mwizi, yule muuza matunda yule mwizi kaniibia pesa zangu. Lakini mume wake na udada mshikaji tajiri Alex anasema usijali, wewe niambie tu kiasi cha pesa, mke wangu nitakurudishia mimi, achana na ule binti. Yaani unaambia mshikaji tajiri Alex ni tajiri ambaye kanyoka kinoma. Yaani mshikaji Alex ni ndoto ya kila mwanamke ambaye anahitaji mwanaume aliyofanikiwa afu ana moyo mzuri kinoma, basi ndio mshikaji Alex. Baadaye tajiri Alex pamoja na mke wake Chioma basi wakawa wanagonga msosi hapa sebreni, yani buruda ni mingi sana, manake tajiri amenyoka kinoma na anampenda mke wake kuliko maelezo. Basi hapa sebreni ni buruda tu naambiwa. Baadaye tajiri akana shangaa mlango unagongwa, anavyokuja kutoka hapa nje pana mshikaji ni dereva ambaye anaendesha gari za kurequest. Basi akana kuja kumwambia tajiri Alex, Alex, samani mke wako yupo, nahitaji kuongea naye. Tajiri Alex akana uliza, unahitaji kuongea na mke wangu? Huyu dereva ambaye anaendesha gari za kurequest akawa anasema ndio, mke wako jana alirequest gari yangu na akasahau pesa yake kwenye gari, kwa hiyo nimekuja kumrejeshea dola zake. Kweli bana, mshikaji dereva kana toa dola. Tajiri Alex anahesabia, anaona kweli dola za mke wake kama zilivyopotea, hizi hapa zimerejeshwa. Mshikaji tajiri Alex akawa anashangaa tu, yani kumpata dereva bodaboda mwenye roho kama hii anakuja kurejesha pesa, labda umdownload mwenyewe. Basi tajiri Alex akawa anakamata hii pesa nusu, anamgea dereva, anamwambia usijali, wewe nenda tu. Na tajiri Alex akawa anazama mjengoni kwa mke wake, anakuja kumwambia pesa ambayo ulikuwa unadai ya kwamba dada muuza matunda amekuibia, kumbe ulikuwa umesahau kwenye gari na dereva taxi amekuja kurejesha pesa yako hii hapa. Da, ile mke wa tajiri Chioma akana shangaa tu, ina maana kumbe ile dada muuza matunda nilimuonea tu, hata hajaniibia pesa, itakuwaje maskini ya Mungu? Itabidi nimtafute yule dada na nimuombe msamaha. Mama Chioma mke wa tajiri ile anajutia kweli. Na huko ni upande wa pili kwa binti Juliet, anaendelea kufurahia tu na mtoto wake magetoni hapa, licha kwamba maisha ni magumu kama nini. Rafiki yake na Juliet basi akana mwaga anatoka na ile anaenda kufosi, anamwambia Juliet hakikisha kwamba anamtunza mtoto vizuri hapa ndani na awe makini kweli kweli, asitoke kwenda kuuza matunda asije akakutana na msala tena. Sasa huku ni upande wa pili kwa mke wa tajiri Chioma. Chioma anazungumza na mlinzi kwamba ule binti ambaye nilimwambia siku zile kaniibia pochi, ukimwona mlinzi hebu nipe taarifa. Kumbe ile pesa binti hata hakuiba, ni mimi ndio nilisahau kwenye taxi. Kwa hiyo da, nilimwonea ule binti wa watu maskini. Mlinzi akawa anasema alafu kweli bwana, mimi nilivyokuwa namtazama ule binti nikawa naona kabisa mbona hafanani kabisa kuwa na tabia za wizi, inakuwaje tena mnasema ni mwizi eti? Mke wa tajiri akanamwambia mlinzi, mlinzi, naomba ukimwona ule binti nipe taarifa nimwombe msamaha. Mlinzi akawa anasema poa, haina noma. Sasa huku upande wa pili kwa binti Juliet, unaambia binti anakimbia huku mtani mkuku mkuku mbio kama zote, manake mtoto wake kachemka kama maji ya kupikia ugali unaambiwa. Kwa hiyo binti akawa anamkimbiza hospitali faster faster. Sasa mshikaji Alex akiwa anapita kwenye gari akawa anashangaa binti anakimbia kama kapagaa, anamuuliza shida nini? Binti akawa anaeleza mwanae kachemka kinoma, lakini tajiri Alex yeye kanyoka kinoma. Basi akawa anamwambia binti ingia kwenye gari nikukimbiza hospitali. Kweli bana, binti Juliet akawa anaingia kwenye gari ya tajiri, anakuja kuletwa mpaka ya mazingira ya hospitali. Binti baadaye kapata huduma na tajiri Alex akawa anamlipia huyu binti na anakuja kumrejesha mpaka nyumbani. Basi tajiri baadaye akawa anakuja kurejea kwa mke wake Chioma na kana mweleza kwamba kuna binti mmoja nilimkuta na majanga akiwa na mtoto wake, basi nikampeleka mpaka hospitali na baadaye nikamrejesha mpaka nyumbani na huduma zote hospitali nimemlipia. Na huyo binti ndio yule binti ambaye ulikuwa unadai ya kwamba amekuibia pesa zako kwenye pochi, manake nilimuona pale nje ile siku na nikana mwambia mlinzi amwachie binti arejee nyumbani kwake. Kwa hiyo leo nimemsaidia yule binti. Basi mke wake na tajiri akawa anampongeza kwelikweli mume wake Alex, yaani mume wangu una roho nzuri kwelikweli, kwa sababu unapajua anakoishi, basi hamna shida, kesho taenda kumtembelea wote ule binti na nimuombe msamaha kwamba nilidhani ya kwamba kanibia pesa zangu kwenye pochi, kumbe nilikuwa nakosea kabisa. Kwa hiyo tutaenda kumwomba msamaha wote kesho. Basi ile tajiri Alex pamoja na mke wake Chioma akawa anaendelea kupenzika tu hapa ndani, penzi fulani hivi lina unyama mingi kwelikweli unaambiwa. Na kwa upande wa pili kwa binti Juliet, basi majira ya jioni akawa anamwambia rafiki yake kwamba yule baba ambaye siku zile alinisaidia na kunitoa pale nyumbani ambapo nilikuwa nasingiziwa nimeiba pesa, leo kanisaidia tena, kanipeleka hospitali mwanangu alivyokuwa anachemka na kanilipia kila kitu, yani huduma zote hospitali, na baadaye amekuja kunirejesha mpaka nyumbani. Yani yule baba tajiri popote pale alipo abarikiwe, manake baba ana roho nzuri kwelikweli yule. Juliet akana Mweleza kila kitu rafiki yake. Sasa mke wa tajiri Chioma leo kafunga safari, anakuja hapa mtani, anaulizia kwamba namtafuta binti mmoja hivi anauza matunda, nimesikia anakaa mitaa hii. Basi mshikaji akana mwelekeza kweli bana. Mke wa tajiri Chioma akana jikuta anakutana na Juliet na ile anakuja kumuomba msamaha kwamba samani, nilikwambia umeiba siku zile pesa zangu kwenye pochi. Aise, pole sana, kumbe nilikuwa nakusingizia tu, hata hujaiba. Nilikuwa nimesahau kwenye teksi pesa zangu, kwa hiyo nimekuja hapa kukuomba msamaha binti, naomba nisamee bure. Alafu nimesikia mtoto wako anaumwa eti, basi naomba nikaone sehemu yako ambao unaishi. Kweli binti Juliet akana mleta mke wa tajiri mpaka hapa magetoni. Basi mke wa tajiri Chioma akana mpa pole binti Juliet na anakamata mipesa kama yote ile anampa na anamwomba msamaha tu kwa kile ambacho alimsingizia. Na mara ghafla Chioma akana anapokea simu ya mmewe kwamba sasa hivi wanapanga watafute mdada wa kazi, na binti Juliet akana sikia, anasema sikia, hiyo kazi nitafanya mimi, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Baadaye mke wa tajiri Chioma akana kata simu, anamuuliza kweli binti Juliet? Akana sema ndiyo, hiyo kazi mimi ndiye ambaye nitafanya, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Basi mke wa tajiri Chioma akana sema ngoja nikazungumze na mume wangu. Kweli bana. Baadaye Chioma baada ya kurejea nyumbani akana zungumza na mume wake tajiri Alex, anakuja kumueleza kwamba ule binti Juliet amesema ya kwamba kazi ambayo sisi tunamtafuta dada wa kazi hapa ndani yeye ataweza kuifanya vizuri tu, kwa hiyo hiyo kazi ni bora tumpe yeye. Kweli bana. Basi mume Alex akana sema kama hiyo kazi binti Juliet anaiweza basi mpe. Na huko upande wa pili kwa Juliet akana kamata nguo zake anatia kwenye begi na ile tayari kabisa anamwaga rafiki yake kwamba sasa hivi nahamia mjengoni kwa tajiri Alex, nitakuwa nafanya kazi za ndani ili kuhakikisha kwamba napata chochote kitu. Basi wakawa wanaagana hivyo masaa kadhaa baadaye, basi binti Juliet akana kuja kutoa hapa mjengoni huko ambako anaishi mshikaji tajiri Alex pamoja na mke wake Chioma. Juliet anakuja kukaribishwa hapa ndani na anakuja kuoneshwa kichumba. Hapa ndio magetoni ambako bibi Juliet atakuwa anaishi. Chumba kimoja kizuri kweli kweli, halafu mtaa mmoja wa kitajiri kama nini, yani ushuani kabisa. Juliet yani binti ana roho nzuri tu, akana mshukuru kweli kweli mke wa tajiri. Basi siku ambayo inafuata Juliet anafosi mpaka majira ya usiku, binti Juliet anapambana kweli kweli hapa ndani. Tajiri Alex anamwambia binti hamna haja ya kupambana kiasi hiki mpaka majira ya usiku, lakini binti akana sema ndio kazi yangu, kwa hiyo acha nipambane tu. Tajiri akana mwambia fanya kazi, lakini hakikisha unapumzika kwa wakati. Kweli bana. Binti Juliet akana endelea kufanya kazi, binti anaandaa msosi mtamu kweli kweli hapa ndani, yani binti anafosi hadi sio poa. Na baadaye rafiki yake na Juliet anakuja hapa ndani kumuuliza binti Juliet anaendeleaje. Basi binti akana sema anafanya kazi zake hapa ndani vizuri tu, na utajiri Alex kanyoka kinoma, yani wanamjali kweli kweli binti Juliet. Juliet anapiga story na rafiki yake. Baadaye mke wa bosi basi akana mueleza Juliet kwamba leo katembea kuna namna miguu yake kama anahitaji kukandwa. Basi huwezi kuamini binti Juliet yeye hana noma kabisa, akana mkanda mke wa bosi, yani Juliet anamjali kweli kweli huyu mke wa bosi Chioma. Na baadaye basi mume wake na Chioma mshikaji Alex akana kuja kurejea na anapendana kweli kweli na Chioma. Mke wa tajiri Chioma akana mueleza mume wake Alex kwamba nimepigiwa simu, nimepewa taarifa kwamba mama yangu aliyeki kijijini ni mbaya kweli kweli, kwa hiyo lazima nikamtizame. Basi tajiri Alex hana noma kabisa, akana sema aise, kweli mke wangu, hebu nenda kamtizame mamako na umsaidie mpaka atakapopona. Siku ambayo inafuata basi kweli mke wa tajiri Chioma ameshaondoka hapa mjengoni, na tajiri Alex akanampa taarifa dada wa kazi kwamba mke wangu sasa hivi hapa mjengoni hayupo, kwa hiyo hakikisha kwamba unashughulikia kila kitu, halafu pana nguo zangu pia utazifua kupitia washing machine, sawa eh? Basi binti Juliet akanasema hamna shida kabisa. Binti Juliet anapambana hapa ndani, anafanya kazi vizuri mpaka utamtaka. Aliambiwa zile nguo afulie washing machine, lakini cha ajabu yeye anafulia mikono huku akiwa anaendelea kumbembeleza mtoto wake. Majira ya jioni baadaye tajiri Alex anarejea, anauliza nguo zangu umefua? Binti akanasema ndiyo, nimefua na tayari nimeshaanika, sasa hivi ndio zinakauka. Sasa tajiri akanauliza umefuaje fuaje yani? Binti akanasema nimefulia mikono, washing machine haifanyi kazi. Da, tajiri akanasema ungenieleza kama hujui kutumia washing machine, kwa nini umefua na mikono? Yani umeteseka bure tu, na ndio maana utakuwa umechoka kweli kweli. Majira ya usiku akanaingia tajiri Alex ili akana pumzika zake analala, lakini akiwa amelala akana sikia mtoto wa Juliet ile anapiga kelele kweli kweli, analia tu majira ya usiku, maskini ya Mungu. Sasa tajiri Alex anaingia chumbani kwa Juliet. Juliet kalala fofofo na mtoto analia kinoma. Tajiri akana gundua huyu kachoka kwa sababu kafanya makazi ya pandani, kafua manguo yangu kupitia mikono, na ndio maana mtoto analia, yeye kalala kachoka kinoma. Tajiri akana mkamata mtoto wa Juliet anambembeleza kinoma, yani tajiri Alex kanyoka kama rula, yani anambembeleza mtoto, baadaye anakuja kumleta pandani, anakuja kumnywesha uji, na baadaye tajiri Alex anakuja kulala naye chumbani. Da, tajiri kanyoka kama nini, yani umpate wapi tajiri kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Juliet anakuja kuamka, anashangaa tajiri kambeba binti yake Nywesha uji na baadaye kaja kulala naye kuchumbani. Da, Juliet anashangaa tu, mbona tajiri ana upendo namna hii? Yaani ukimpata tajiri mwenye upendo kama huyu, kilichobaki wewe ni kuokoka pamoja na kuswali tu, manake hapa duniani wewe ushaumaliza mwendo. Yaani kilichobaki wewe ni kuingia peponi tu, duniani wewe ushaumaliza mwendo kabisa. Siku ambayo inafuata, basi binti Juliet akawa anapiga story na mshikaji tajiri Alex. Anaeleza jinsi ambavyo alimpatapata huyu mtoto, kwamba kuna kijana alimpa mimba, alikuwa anajitia anampenda kwelikweli enzi za uchumba. Baada ya kumpa mimba, kijana akapotea pote pote. Basi ndio hivyo, binti naye pia akawa anafukuzwa nyumbani, manake wazazi wake walisema hawataki kabisa kumuona akiwa na mimba. Na Juliet basi akawa anaishi magetoni kwa rafiki yake mpaka alipojifungua, na ndio maana anamhudumia mtoto mwenyewe, anapambana kila kitu mwenyewe kwa sababu maisha ni magumu kweli kweli. Kwa binti Juliet anapambana, anafosi mwenyewe kumtunza mtoto. Da, tajiri Alex akawa anampa pole kweli binti. Binti asiwaze, binti asiumize sana kichwa. Tajiri basi atakuwa anamsaidia kumlea huyu mtoto. Ikawa siku kadhaa baadaye hapa mjengoni, Alex pamoja na huyu binti Juliet wanaendelea kuwa karibu kinoma. Yaani tajiri anamjali kwelikweli binti Juliet pamoja na mtoto wake. Hapa ndani vibe ni kama loto, anapiga mastori kinoma. Kumbuka yote, mke wa tajiri Chioma kaondoka hapa mjengoni kaenda kumsalimia mamake na Chioma, manake anaumwa kwelikweli. Basi binti Juliet pamoja na tajiri Alex, yani hapa ndani ni buruda kama zote. Yani hapa ndani ni vibe mingi sana unaambiwa. Mwamba tajiri Alex basi akaa anamwambia binti, nimekutafutia hivi viatu vya mazoezi. Sasa hivi tutakuwa tunafanya mazoezi pamoja kuanzia kesho. Kweli bana. Siku ambayo inafuata, tajiri pamoja na binti wakawa wanajikuta wanafanya mazoezi pamoja, wana ukaribu kama wote, yani wana vibe kama nini. Yani da, unyama ulikuwa ni mingi sana. Wivu utaona wewe na aibu utaona wewe, ila wao kwa wao ilikuwa ni buruda tu. Tajiri Alex anamjali kweli kweli mtoto wa Juliet, yani wanaburudika mpaka sio poa. Mara ghafla leo mke wake na tajiri udada Chioma kana kuja kurejea, anaona jinsi ambavyo tajiri anafurahia kweli kweli na huyu binti Juliet hapa ndani. Mke wa tajiri Chioma kama kuna namna akanaona wivu hivi, yani mume wangu ndio anafurahia hivi na mtoto wa dada wa kazi, ina namna gani? Vipi tena? Mbona kama kuna namna sielewi. Yani mume wangu Alex unamjali hivi mtoto wa mdada wa kazi, unamleta mpaka chumbani, unakaa naye, si umpeleke kwa mamake ili mamake akamnyonyeshe huko. Wewe unakaa naye mpaka chumbani, unamzingatia. Yani kwa nini unamjali hivi mtoto wa dada wa kazi, mume wangu? Kwa nini lakini? Shida ni gani? Lakini tajiri Alex akawa anasema hamna shida kabisa, yeye anamjali tu huyu binti wa kazi pamoja na mtoto, ndio maana anampenda kwelikweli huyu mtoto. Siku ambayo inafuata, tajiri kama kawaida anaendelea kufanya mazoezi na huyu dada wa kazi binti Juliet. Tajiri anafurahia kwelikweli na binti Juliet, yani wanafanya mazoezi, wana ukaribu kama vile mtu na mpenzi wake eti. Na tajiri anamjali kwelikweli mtoto wa Juliet, anakuja naye hapa chumbani, anafurahia naye. Sasa mke wake na tajiri Chioma anashangaa tu, huyu mume wangu Alex vipi ananiachia mimi mpaka mtoto wa dada wa kazi, hanijui nini? Eti mimi nimbembeleze? Kama anambembeleza anafikiri mimi ndio yeye. Alafu na binti wa kazi Juliet nitamkanya akae mbali na mume wangu. Yaani udada wa kazi anamzoea kweli mume wangu, anamwachaje mtoto wake? Ngoja siku ambayo inafuata, basi binti Juliet akawa anaingia hapa sebuleni. Mke wa tajiri Chioma anakuja kumwambia Juliet, Juliet, usimzoee kabisa mume wangu, unamwachaje mtoto wako? Yaani umetengeneza naye ukaribu, unajitia unamjali. Sasa nikwambie binti, kaa mbali na mume wangu, sitaki kuona mnafanya mazoezi pamoja wala mnakuwa mnasaidiana saidiana kazi, sawa eh? Umenielewa binti Juliet? Ukijaribu kusema fyoko, nitakachokufanya ni kilichomtoa kanga manyoya. Masaa endelea kusonga mbele. Tajiri Alex akana kuja kurejea mjengoni. Tajiri Alex yeye anamjali kweli kweli mtoto wa Juliet, basi anataka kumbeba mtoto ili amlishe, lakini Juliet anakataa tu, anasema hapana, naweza kumlisha mwenyewe. Kumbe Juliet amepigwa mkola na mke wa tajiri kwamba kaa mbali na mume wangu. Basi tajiri Alex yeye anataka hata mtoto apige naye stori, lakini Juliet kajifungia chumbani, hataki kabisa kumpa mtoto tajiri. Ndio hivyo tena, tajiri akaa anazama chumbani, anafurahia tu na mke wake Chioma. Baadaye binti Juliet basi akaa anakuja anahudumia chakula hapa sebuleni, lakini mke wa tajiri Chioma anamtazama jicho baya kwelikweli Juliet. Juliet yeye ni mtulivu tu, yeye ni mpole kwelikweli dada watu, lakini mke wa tajiri Chioma anamtazama jicho baya la dunia kama nzima Juliet. Na Juliet basi akaa anaomba ruhusa kwamba kesho nitaomba nafasi niende kumtembelea rafiki yangu kule magetoni nikamsalimie, lakini tajiri akaa anasema hamna shida kabisa, wewe nenda kumsalimia tu, hata usijali. Lakini mke wa tajiri Chioma kanuna kama nini, anamchukia kwelikweli udada wa kazi. Yaani Chioma anamuonaje sijui dada wa kazi, anamuona kama ni mtu asiyokuwa na maana kabisa. Lakini Juliet yeye ni mpole kinoma, basi akaa anafunga safari, anakuja kwa dada rafiki yake ambao alikuwa anaishi wote magetoni, wanapiga mastori kinoma, wanafurahia kinoma, anamweleza kila kitu kwamba tajiri Alex pale mjengoni kanyoka ananijali mimi pamoja na mtoto wangu, yaani ananunulia nguo, ananifundisha mazoezi, amekuwa ni baba mmoja mzuri kwelikweli kwangu yule tajiri Alex. Lakini shida ni mke wake na tajiri Chioma, yule mwanamke ana roho ngumu kama kuzimu eti. Rafiki yake na Juliet akanamwambia Juliet, we piga kazi, usimfuate kabisa mke wa tajiri, we fanya kazi yako, endelea kupiga kazi Mjengoni sawa Juliet, eh? Juliet kweli akawa anarejea mjengoni, anafurahia kwelikweli na mtoto wake. Tajiri Alex kama kawaida basi akawa anakuja kwa binti, anafurahia na mtoto wa binti, anambembeleza kwelikweli. Sasa mke wa tajiri Chioma anaonea wivu kwelikweli hii kitu, kanaona ngoja, yani nitamtengenezea msala wa binti Juliet mpaka hata amini, nyitulieni. Sasa unaambia leo mke wa tajiri kaja hapa ndani kafanya bonge moja la tukio. Sasa tajiri Alex anaingia hapa ndani chumbani, anashangaa aliweka pesa hapa ndani hazioni kabisa. Anamuuliza mke wake Chioma, mke wangu niliweka pesa hapa mbona sizioni? Mke wake Chioma akanamwambia mume wangu mimi sijabeba kabisa, labda itakuwa ni huyu mdada wa kazi Juliet, tukakagua chumbani kwake tuone. Tajiri Alex basi akana kuja kumuuliza Juliet, Juliet uliingia chumbani ukabeba pesa zangu? Juliet akana sema hapana kabisa. Juliet anakataa kata kata, tajiri kwa nini nibebe pesa zako wakati sio tabia zangu kabisa? Pana mimi sijabeba tajiri. Lakini mara ghafla mke wa tajiri Chioma kana kuja anasema nimeona hizo pesa ziko chumbani kwa binti Juliet na amezificha kwa mtoto wake na Juliet. Maskini ya Mungu, Juliet anaingia chumbani anaona kweli kuna pesa ambazo hata hajui zimekujaje kujaje chumbani kwake. Da, basi binti Juliet anakuja kuonekana ni mwizi, yeye ndio kaiba pesa za tajiri Alex. Lakini Juliet anasema hapana, mimi sijui hata hili tukio limetokeaje tokeaje ujue, lakini mimi sihusiki kabisa na hili tukio na hata sijui kwa nini mambo yamekuwa hivi, sijabeba kabisa hizo pesa. Maskini ya Mungu, binti Juliet anakataa kata kata. Basi tajiri akawa anasikia mtoto wa Juliet kule chumbani analia kwelikweli. Tajiri akawa anafunga safari kuja kumbembeleza mtoto wake na Juliet anashangaa anavyombembeleza huyu mtoto. Tajiri Alex anashangaa pesa nyingine ambazo zimebebwa chumbani kwake ziko na huyu mtoto hapa. Basi akawa anazikamata hizi pesa anakuja kumuuliza Juliet, Juliet umesema hujaiba pesa, mbona nimekuta hizi pesa ziko chumbani kwako, umezificha pale ambapo mtoto alikuwa kalala. Kwa ina maana Juliet umeanza tabia ya wizi eh? Lakini Juliet akawa anasema hapana, mimi sijatoa hizi pesa zimeingeje chumbani kwangu, mimi sihusiki kabisa eti. Yaani mimi sijui hili tukio linatokeaje tokeaje, mbona ni kama kuna mchezo unachezewa. Tajiri basi akawa anakuja kumuuliza mke wake Chioma, mke wangu Chioma, labda wewe ndiye ambaye umebeba pesa na ukaenda kuweka chumbani kwa Juliet. Mke wake akawa anasema hapana, mimi sijafanya kabisa hicho kitu. Huyu binti Juliet itakuwa ni mwizi, alikuwa anaficha tabia tu na sasa hivi ameanza kuzionyesha hadharani kabisa. Huyu binti ni mwizi, kwa hiyo tunakaa hapa ndani na mwizi. Sasa lazima tumpeleke kwenye kituo ili akafundishwe tabia nzuri, maanake binti inaonekana ni mwizi yani. Unaambiwa mwanamke Chioma kana kuja kwa binti anampigia kelele kwelikweli Juliet. Juliet unaambiwa alifokewa, unaambiwa Juliet alipigiwa mikelele ya dunia kama nzima. Na mke tajiri Chioma anamwambia Juliet, utaondoka hapa ndani kuanzia sasa hivi, marufuku kufanya kazi hapa ndani, manake ni mwizi. Yani kamata vilago vyako, kamata takataka zako zote, ondoka hapa ndani, binti mwizi wewe. Maskini ya Mungu, binti Juliet yeye ni mpole kinoma, atafanyaje sasa? Kweli bana, Juliet akawa anaondoka kabisa hapa mjengoni, anakuja kurejea magetoni kwa rafiki yake. Basi anakuja kumweleza tukio zima ambalo limetokea rafiki yake. Rafiki yake akanamwambia Juliet, Juliet usiumie na wala usikonde mdada, matatizo kama haya ni ya kawaida tu, cha msingi wewe tuliza moyo na tuliza akili pia, kila kitu kitakuwa sawa. Basi ile binti Juliet amekaa hapa magetoni anawaza kweli kweli, kasingiziwa msala kaiba pesa wakati hajaiba hata mia. Basi binti Juliet sasa hivi anaendelea kukaa tu zake hapa magetoni akiwa hana kazi kabisa. Mara ghafla akanapigiwa simu na tajiri Alex. Alex anakuja kumwambia Juliet, nimekutumia naila milioni 1 itakusaidia kumlea mtoto wako na kuendelea kuishi hapa magetoni. Basi binti Juliet akana mshukuru kwelikweli tajiri Alex, manake tajiri yeye hana shida kabisa, shida ni mke wa tajiri Chioma. Basi binti Juliet akanajikuta anamshukuru kwelikweli tajiri, aisee tajiri asante sana, yani Mungu akubariki na Bwana akutie nguvu pia. Da, yani binti Juliet akana furahia kwelikweli. Basi huko ni upande wa pili kwa huyu mshikaji tajiri Alex hapa mjengoni, anakuja kumkaribisha rafiki yake wa karibu kwelikweli. Basi rafiki yake akana muuliza, ina maana hauna mdada wa kazi hapa ndani? Jamaa akanaeleza kwamba nilikuwa na mdada wa kazi na alikuwa na mtoto, lakini wamekorofishana kidogo na mke wangu, kwa hiyo ameondoka, amerejea mazingira ambayo alikuwa anaishi, na nimemtumia pesa na ila kama milioni 1 hivi itamsaidia kwa hiki kipindi ambacho hafanyi kazi kabisa. Basi mshikaji wake na tajiri akawa anampongeza kwelikweli tajiri Alex kwamba yani una mjengo mzuri mwanangu tajiri Alex, umefanikiwa kwelikweli. Sasa siku zikaendelea kusonga mbele, siku kadhaa baadaye tajiri anapita pita zake hapa mtaani, akana shangaa anamuona binti Juliet yeye anapita pita zake hapa mtaani. Basi akana muuliza binti Juliet anaendeleaje? Juliet akana sema anaendelea kwa poa kabisa, na anamshukuru kwelikweli tajiri Alex kwa ile naila milioni 1 mbali mtumia. Yani anamwambia tajiri, ile pesa ambayo ulinipa imenisaidia kwelikweli, aisee shukrani tajiri. Mara ghafla binti Juliet akana muona mshikaji wake na tajiri. Binti Juliet anavyomtizama huyu mshikaji anamjua huyu mshikaji ndio alimdanganya binti Juliet zamani kwamba tufanye ngono mimi na wewe, tukishafanya hivyo itakuwa unyama mwingi, binti utapata buruda, nitakupandisha mpaka kileleni mlimani Kilimanjaro, utajisikia unyama kwelikweli. Binti akawa anakubali, anaingia laini, kumbe huyu muhuni ndio alimpa mimba binti, na anamuona ileo ana rafiki mkubwa kwelikweli na tajiri. Binti akawa Anamkumbuka. Binti Juliet anavyomkumbuka mshikaji anapata hasira, akawa anajikuta anaondoka tu. Tajiri Alex akawa anashangaa tu, mbona binti baada ya kukuona mwanangu anakukimbia kabisa, shida ni nini? Tajiri anakuja kumuuliza mshikaji wake hapa mjengoni. Huyu mshikaji ndio akawa anajibu, kumbe mshikaji ndio ambaye alimpa mimba ule binti Juliet. Basi tajiri akawa na mind kinoma, yaani mimi nakuona wewe kama familia, nakuona kama wewe mwanangu damu damu, nakuona blood kabisa, kumbe umemgea mimba binti wa watu, alafu unamtelekeza binti anateseka tu kumlea mtoto peke yake. Wewe mshikaji wa ovyo kweli kweli, yaani wewe mshikaji sio familia, yaani wewe mshikaji wewe sio mwana kabisa babu, yaani mwanangu hata urafiki na wewe mimi sitaki kabisa. Basi tajiri Alex akawa anaondoka, kumbe mke wake na Alex Chioma alikuwa anasikia. Basi akawa anakuja kwa mshikaji naye pia anampigia makelele kinoma, yaani kumbe wewe unatoka na mimi halafu pia ulishampa mimba mwanamke mwingine. Kumbe ina maana mke wa tajiri huwa anatoka na huyu mshikaji, wakati huyu dada Chioma kaolewa na tajiri Alex. Basi unaambia Chioma akawa anampiga makofi huyu mshikaji kwamba kumbe wewe ndiye ambaye ulimpa mimba yule mwanamke dada wa kazi Juliet. Yaani wewe baba bure wewe, unatoka na mimi mke wa rafiki yako, halafu pia ulishampa mimba mpaka yule dada wa kazi Juliet. Dada Chioma anamgonga makofi huyu mshikaji. Tajiri Alex akawa anasikia, ha, ina maana kumbe mke wangu ulikuwa unatoka na huyu mshikaji wa karibu kabisa. Huyu mshikaji kampa mimba yule dada wa kazi Juliet, na isitoshe kumbe ananiibia mpaka na mke wangu pia. Da, wewe mwana, kumbe wewe sio familia kabisa. Wewe mwana, hebu toka hapa mjengoni na wewe mke wangu Chioma, kuanzia leo kamata vilago vyako vyote hapa mjengoni, toka chomoka sasa hivi kuda adeki. Lakini mke wake na tajiri akawa anamwomba tu msamaha, samahani mume wangu, mimi nilikuwa natoka na mshikaji wako kwa bahati mbaya tu, nilikuwa nimezidiwa na upwiru. Lakini tajiri akawa anasema nyinyi mnanizoea eh, hebu tokeni hapa ndani. Yaani najua naishi na wewe mwanangu, najua naishi na wewe mke wangu Chioma, mke wangu, kumbe nyinyi wawili mnakulana kuda adeki, hebu tokeni hapa ndani. Tajiri akawa anakamata lungu anawatimua kabisa, washenzi wa tabia nyie, tokeni kabisa, sitaki kuwaona mpaka siku naingia kwa kaburi. Tajiri kawatimua kabisa mjengoni. Basi na huko upande wa pili ni kwa binti Juliet, yani anaendelea kumlea mtoto wake akiwa hapa magetoni na urafiki yake. Yani binti Juliet anakumbuka kasingiziwa kwamba kaiba pesa kule mjengoni kwa tajiri, halafu mbaya zaidi mtu ambaye alimpa mimba Juliet na kumwacha kumbe ni rafiki yake na tajiri. Basi binti Juliet analia kwelikweli, lakini Juliet akiwa anaendelea kulia anashangaa mshikaji tajiri Alex amekuja kumtembelea Juliet na kaa anampa pole kwamba binti pole sana ise, mimi sikujua kumbe rafiki yangu wa karibu ndiye ambaye alikupa mimba, alafu yule mwana sio mwana kabisa, yule mwana ni snitch. Yani sio kukupa mimba wewe tu, alikuwa ananiibia mpaka mke wangu Chioma. Yani yule mwana sio familia kabisa, yule mwana ni chafu hadi sio poa. Kwa hiyo nilichokifanya nimeshamtimua mke wangu Chioma, manake alikuwa anaibwa na ule mshikaji wangu wa karibu. Nimewatimua wote, sitaki urafiki na yule mwanangu, na mke wangu Chioma nimeshamtimua kabisa mjengoni. Sasa hivi niko peke yangu pale mjengoni. Nimegundua kwamba we binti Juliet ni mwanamke mmoja mzuri, umenyoka rula, yani hauna vipengele kabisa. Basi nakuomba Juliet, we ndio wewe mke wangu na mimi tajiri, manake wewe umenyoka, una utu na utulivu ndani yako. Basi binti Juliet akawa anauliza tajiri kweli? Tajiri akawa anasema ndio, yani we njoo tu endelea kuishi na mimi pale mjengoni, manake mimi ndio nishakupenda hivyo. Juliet basi akawa anasema hamna shida, siku ambayo inafuata tu nitakuja mjengoni. Baadaye Juliet basi akawa anakuja kumsimulia rafiki yake kwamba tajiri Alex kashanipenda tayari, kasema eti niende kuishi naye pale mjengoni, yani ameshanikubali ananielewa kuliko maelezo. Rafiki yake akawa anamwambia nenda, unakosaje ofa kama hilo, ofa kabambe kabisa. Kweli bana, siku ambayo inafuata Juliet anafunga safari pamoja na mtoto wake, basi anakuja kuhamia kwa huyu tajiri hapa mjengoni Alex. Yani tajiri Alex anampenda kwelikweli binti pamoja na mtoto wake. Binti Juliet wanaenjoy kinyama na huyu tajiri. Binti anaeleza kwamba nilikuwa nimemisi tulivyokuwa tunafanya mazoezi, yani we tajiri, we baba ulikuwa unanijali, we baba una roho nzuri kama nini eti. Basi tuendelee kuishi wote hapa mjengoni kama mtu na mme wake. Yani wakawa wanafurahia kinoma, wakawa wana enjoy kinoma. Tajiri Alex anampenda mtoto wa Juliet kama vile mtoto wake, huku anaendelea kuosha gari tu hapa upande wa chini, na bibia Juliet anaendelea kumtizama tu tajiri anavyompenda mtoto, yani kama vile mtoto wake na huyu tajiri. Da, basi binti Juliet akawa anasema hapa nimepata bonge la bwana, bwana ana roho nzuri kama nini. Sasa embu jaribu kufikiria binti ambaye alikuwa anateseka tu mtaani kama muuza matunda kwenye sinia, huku akiwa ana mtoto mgongoni, anakuja kupendwa na bonge moja la tajiri, alafu maisha yake anakuja kuwa bata kama hivi. Yani filamu inakuwa ni vibe mingi sana, yani filamu inakuwa ni unyama mingi sana. Dondosha comment yako niambie jinsi ambavyo umeona mzigo wa filamu. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu Kubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora.